Tunapokuambia artificial intelligence is taking over the world by storm, I say tutakosa kazi, but tutafanyaje sasa? So inabidi tu adapt tu. Yaani kwa Marekani kuanzia huu mwaka elfu, yani sio kitu cha kucheka walai, tena sio kitu cha kucheka. Kuanzia huu mwaka 2025 umeanza mpaka leo hii, wafanyakazi wanaofanya kwenye tech companies ambao wamepoteza ajira mpaka saizi ni 94,000. 94,000. Ngoja nikupe breakdown moja uelewe ninachokwambia. Final Round AI wanasema makampuni yanafanya transformation kimya kimya ili kuweza kualign zile workforce zao ziendane na AI strategy walizonazo. Watu wanapewa redundancy kwa sababu zile kazi walizokuwa wanafanya kwa sasa hivi kuna AI tools zinaweza kufanya, ndio maana wanapunguzwa. Na wengine pia wanapunguzwa kwa sababu makampuni yale yanataka kutumia more spending kuweza kuwekeza kwenye AI engineering, infrastructure na research ili kuweza kuhakikisha AI inawanufaisha kwenye kuincrease profit. Obviously kampuni yote inataka kutengeneza profit. Sasa kama unaweza ukaajiri wafanyakazi watano wanaofanya the same thing wakati AI mmoja, tool moja ya AI inaweza ikafanya kazi za watu 100, then it's best kubakia na AI. Na hizi ndio kazi sita ambazo zimekuwa affected kwenye hii layoff. Ya kwanza ni software engineering, na wametoa mfano kabisa. Microsoft wanasema wamepunguza asilimia 40 ya developers, junior programmers wale. Ya pili ni hawa human resources, wanasema IBM imeeliminate HR position in one move na hawana mpango wa kuhire tena. Ya tatu ni customer support. Hawa Chegg wenyewe wanasema wana prefer automated help than human touch, yaani yule mtu mteja wao kujibiwa na AI agent ni wana prefer zaidi kuliko binadamu, na I understand kwa sababu AI agent yenyewe haipati hasira, haikasiriki, haina imechoka, inafanya kazi 24/7, wakati human being anaenda kulala jioni, anakuja kesho na mahasira yake kazini. Nne, zaidi ya asilimia 80 ya marketing leaders wameripoti kuwa wanatumia AI ku create content, so hawahitaji content creators. Yeah, balaa. Data analysis. Hey. Sasa na ni kweli AI inaweza ikaanalyze data haraka kushinda human being na ikakupa reports. Hey, tunayo kazi. Wale middle managers tumefikiwa sasa, kwa sababu AI can do our work. Final Round wameshauri wafanyakazi watafute namna ambayo itawafanya wao waonekane bora kuliko AI, meaning strategic thinking, interpersonal communication, complex decision making, the ability to lead and supervise mixed AI and human teams. Na kingine cha muhimu, kuweza kutumia AI effectively ndio kitakachotuokoa. Kwa hiyo jamani, tuanze kujifunza kutumia artificial intelligence, hakuna namna nyingine. Mwenye masikio na asikie. Na karibu kwenye comment section to discuss kuhusiana na hiyo report, manake mi mwenyewe imenishtua kidogo. At the same time, kama uko interested na artificial intelligence system, unataka ku automate biashara yako, unataka kutumia any tool ambayo inaweza kukusaidia kwa ajili ya work performance yako, basi comment kwenye comment section AI ili niweze kukupa huo mchongo. Karibu.